So umeona, nadhani unaona support kubwa tunaoipata kupitia serikali. Sasa nadhani maneno yamekuwa ni mengi sana, ni muda wa kumpa nafasi Mheshimiwa Waziri ambaye kiuhalisia amekuwa yupo na sisi kila hatua tunayoipiga. Mheshimiwa Waziri wa Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Ndumbaro.
CEO wa BMT, Coach Mwinuka, wadhamini wetu Just Fit, Hashim Thabiti, mchezaji nguzo wa Pazi lakini mchezaji wa NBA, msemaji maarufu wa Pazi Baba Levo, viongozi wote tulioko meza kuu, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Ratiba yangu ilikuwa ngumu sana. Wakati rais wa Pazi ananiambia nije, tayari nilikuwa na engagement Dodoma. Nimelazimika kutoka Dodoma mapema asubuhi kuwahi shughuli hii. Nimeacha shughuli zote kuja hapa kwa sababu jambo hili ni zito, jambo hili ni muhimu, jambo hili ni la kizalendo, jambo hili ni la kitaifa. Wengi tunaiangalia Pazi, lakini mimi naiangalia Tanzania. Ndio maana nikasema niwepo na nikatoa maelekezo kwa CEO wa BMT, yeye na lazima awepo. Uwepo wa sisi hapa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amenielekeza mimi, waziri mwenye dhamana ya michezo, nifanye kila tunaloliweza kukuza michezo hapa nchini. Sasa kazi hiyo siifanye mimi peke yangu, tunaifanya sote. Kwa hiyo tuliwako hapa wote tunatimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kutupatia rais wa aina hii, kutupatia rais ambaye anajali michezo, anajali vijana. Unajua Waswahili wanasema mambo mazuri yanamfuata aliye mwema. Toka Mheshimiwa Daktari mama yetu Samia amekuwa rais, angalieni mafanikio kwenye michezo. Yaani kuna mafanikio hata tukimpa Baba Levo hapa ayaseme hawezi kumaliza. Hebu angalia tu mkeka wa mwaka huu wa nani awe bora katika soka Afrika. Tanzania tuna nafasi kama 11 hivi tunashindania. Imewahi kutokea huko nyuma? Hapana, imetokea sasa kwa sababu rais ni Samia. Hebu angalia kwenye soka, Simba na Yanga kwa mara ya kwanza zimeingia group stage ya Champions League kwa sababu rais ni Samia. Hebu angalia sasa 2027 tunaenda kuwa wenyeji wa AFCON kwa sababu rais ni Samia. Hebu angalia sasa kwenye basketball, ndio iliyotuleta hapa. Kwa mara ya kwanza ametuambia hapa coach, kwa mara ya kwanza timu ya kutoka Tanzania inakwenda kwenye stage hii. Inatokea kwa sababu rais ni Samia. Piga makofi kwa Samia. Hata wale wasiompenda wajue kwamba anaupiga mwingi. Ila sisi tunampenda na tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu ampe uzima na afya, 2025 apite kwa kishindo, aweze kutuletea maendeleo kama haya kwenye michezo. Lakini nimpongeze sana Musa kwa namna ambavyo toka amekuwa rais wa Pazi ameibadilisha Pazi. Pazi sasa haiko kwenye level ya Tanzania, Pazi sasa iko kwenye level ya kimataifa. Ni Watanzania wachache wenye vision hii. Musa, hongera sana. Sisi kama serikali tunaahidi kwamba tutakuunga mkono kwa hali na mali ili bendera ya Tanzania katika basketball iweze kwenda mbali zaidi, ipeperuke zaidi, ionekane zaidi. Na tunaamini kwenye mashindano haya Pazi inaenda kushinda. Tumwangalia kocha mwenye CV nzito sana, mpaka Wanyarwanda wamemchukua kufundisha timu ya taifa. Ukiangalia wachezaji Ashim na wenzake, ukiangalia uongozi wa Musa, lakini tukiangalia wadhamini ambao wako kwenye hii, tunauona ushindi mbele yetu. Kwa hiyo kupongeza sana Musa, wewe ndio jemedali katika hili swala, na sisi tutakuunga mkono kuhakikisha kwamba tunafanikiwa.